Na bila shaka hujambo mtazamaji wa Azam TV, ni siku nyingine tena tunakutana hapa katika Mshikemshike Viwanjani. Lengo hasa ni kuweza kukufahamisha yale ambayo yanakuwa yamejiri kimichezo, na kwa takriban dakika 30 utakuwa nami Akida Kilango na kusihi uwe nami hadi tamati. Tukianza kutazama mshikemshike viwanjani, wananchi Yanga jioni ya leo katika uwanja wa Manungu Complex Morogoro wametoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC mara baada ya kuichapa Mtibwa Sugar kwa mabao 3-1. Magoli ya Yanga yamefungwa na Kennedy Musonda na Clement Mzize, huku Nasri Kombo akijifunga kwa upande wa goli lingine ambalo lilipatikana kwa Young Africans, na kwa goli la Mtibwa Sugar likifungwa na Charles Ilanfya. Ushindi wa Young Africans unamaanisha sasa umefikisha alama 71 ambazo haziwezi kufikiwa na Azam FC walio katika nafasi ya pili, wala watani wao wa jadi Simba Sports Club ambao wanashika nafasi ya tatu. Tukatazame hali ilivyokuwa.
Oscar Masai kwa Nasoro Kapama, miongoni mwa viungo watulivu sana uwanjani. Jimson Mwanuke anaweka cross, Ilanfya! Tafuta tafsiri sahihi ya kuduazwa. Kama uliikosa kwingine unaipata kwenye uwanja wa Manungu Complex. Wachache wakafurahi na wengi wakaduaa. Master Key tena. Sure Boy Mudathir. Inatengwa pasi kwa Kennedy Musonda. Zipo njia nyingi za kuwafanya wananchi wasifurahi, lakini si pale unapotaka kufurahi. Kennedy Musonda anamnyanyua Engineer Hersi Said na wananchi popote pale walipo. Babu Kaji, Sure Boy, Kibabage kwa Kennedy Musonda. Mudathir Yahya Bas, Kibabage! Maji huwa hayapandi mlima. Hawakuongopa waliosema maji hufuata mkondo. Aziz Ki bado, Mudathir Yahya Bas, Mwamnyeto, Mwamnyeto! Hao ni wananchi, hao ni Young Africans ambao wamedhamiria uwanja wa Manungu Complex wa uwanja wa kuandika.
Baada ya mchezo huo kumalizika, makocha wa timu zote mbili wamezungumza, ambapo kwa Zuberi Katwila wa Mtibwa Sugar amekiri yupo katika wakati mgumu wa kuinusuru timu hiyo kutoshuka daraja.
We broke out the record. We beat Simba and go and home and away. We qualified in semi-final, quarter-final the Champions League. Was a lot of things, but all is deserved for this player.
Thank you.
Thank you very much. Thank you.
Gamondi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza tumemaliza salama, lakini lengo letu halijatimia la kupata alama tatu mbele ya timu bora kama Yanga. Walikuja na target yao ya kutafuta alama tatu, sababu wao ndo mabingwa watetezi. Kwa hiyo tulikuwa na kazi kubwa kusema kweli kupambana nao na kuweza kuwafunga, lakini bahati mbaya tumetangulia, wamerejesha, na timu inarejesha mara nyingi inakuwa na spirit kubwa kuweza kupata ushindi. Magoli kusema ukweli ni makosa yetu wenyewe. Tumefanya, wao wameweza kutumia. Ukiangalia magoli ni mepesi, lakini ukifanya makosa kwenye timu kama hizi Yanga, Simba, Azam, lazima utaipoteza mechi. Kwa hiyo niwape pole tu wachezaji wangu kwa tumefanya makosa mbele ya timu bora ambayo kuwa imeweza kutumia zile nafasi ambazo kuwa ndogo, makosa madogo lakini yamekuwa makubwa kwao.
Zimebaki alama 9 pekee za kuitetea Mtibwa Sugar kusalia ligi kuu ama kucheza playoff kupigania kusalia ligi kuu, na michezo yenyewe iliyobakia ni Ihefu, Mashujaa na Namungo. Kwa unavyoona ushindani wa timu zinazokuja na hizo alama 9, utaweza kuzishika zote ama bado tusubirie michezo yenyewe?
Kikubwa kutokata tamaa, kwa sababu kama nafasi za wale wa juu kama zitakuwa zinaruhusu sisi kupata alama tatu kwenda kuwafikia, basi itakuwa bado nafasi ipo, na nafasi tutakayoangukia kama tutashinda zote, nafikiri ni playoff. Ya kubaki moja kwa moja inakuwa ngumu, kwa sababu waliokuwa juu yetu wengi washafikisha 26, 20 ngapi. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kushinda, na wale ambao kuwa wako juu Endelee kupata matokeo. Sasa hiyo ni maombi ambayo kuwa inakuwa kama dua la moyo alimkati kuku. Kwa hiyo vitu vyote hivi
Zuberi Katwila, kocha huyo wa Mtibwa Sugar. Tukigeukia Yanga sasa, ni raha tele kwa ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe baada ya timu yake kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa mara ya 30, na hapa anazungumza na mwenzangu Teresia Mwanga kutoka uwanja wa Manungu Complex.
Tunaanza kusema alhamdulillah kwa sababu tulianza na Mwenyezi Mungu na tunamaliza leo Manungu hapa safari yetu ya kutetea ubingwa wetu ligi kuu ya NBC hapa hapa tunasema alhamdulillah na tumefurahi. Tumefurahi bingwa leo. Unajua una mixed feeling kidogo. Nikimwangalia mzee wangu Kifaru hapa anajikumbatia, maana yake hali ni mbaya. Kwa hiyo unapokuja maeneo kama haya, uwanja mkongwe kama huu dhidi ya timu mkongwe kama Mtibwa, alafu Yanga anataka matokeo toa ubingwa. Kuna upande tunasikitika, Mtibwa hali inazidi kuwa mbaya, kuna upande tunafurahi kama Young Africans. Mara ya tatu mfululizo tumekuwa machampioni ligi kuu ya NBC, lakini tumeweka rekodi, huu ni ubingwa wetu wa 30. Hakuna timu ambayo
Ulitamba kwenye mitandao kwamba mtaweka historia ya mapokezi ama la paredi la 30. Hebu tupe kidogo.
hiyo ni bado ni exclusive. Tutawaambia lini na wapi tutakwenda kufanya sherehe kubwa za kihistoria za kukabidhiwa uchampioni wetu. Niliwaambia sio Tanzania, sio Afrika, ni level ya dunia ambayo itasema Tanzania kuna timu inaitwa Yanga imesherehekea ubingwa wake. Niwaambie wananchi tuwe tayari. Ubingwa wa msimu huu ulikuwa wa jasho na damu. Kwa hiyo muda wa kushangilia tushangilie mpaka mwisho, kwa sababu sisi tumedeserve kuwa machampioni. Kwa hiyo party rasmi nitakuja kuwatangazia mwenyekiti wa wasemaji lini na wapi twende kwenye party yetu ya kihistoria ya ubingwa miaka 30.
Wakati Ally Kamwe akiwa ni mwenye furaha tele, hali ni tofauti kwa ofisa habari wa Mtibwa Sugar Tobias Kifaru ambaye anaonekana kujawa na hofu ya kushuka daraja msimu huu.
Bado tuna nguvu ya kupambana kwa michezo mitatu iliyosalia. Yanga ni timu kubwa, tumetumia makosa yetu wenyewe kipindi cha pili, hatukutengeneza umakini na hivyo wenzetu kupata magoli 3-1. Ni ushindi ambao Yanga wameutafuta kwa nguvu. Kwa lazima nikili, Yanga ilikuwa na plani, ilikuwa na mipango, lazima ya kisha leo inashinda, na makosa yetu wenyewe ndio yametupelekea kuweza kuadhibiwa katika mchezo huu.
Tumaini bado lipo, ili hali alama za nyumbani tayari mmeshazipoteza. Vipi? Uhakika wa hilo tumaini ni upi?
Bado tunaamini tuna michezo mitatu imesalia, tutapambana tuone tunatoka tulipo.
Tobias Kifaru huyo ofisa habari wa Mtibwa Sugar. Wakati huo huo, klabu ya Simba imewapongeza watani wao wa jadi Yanga kwa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa mara ya tatu mfululizo. Pongezi hizo zimetolewa na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ally akizungumza na waandishi wa habari uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere.
Kwanza lazima tuwapongeze kwa kazi kubwa waliofanya na hatimaye kupata ubingwa. Ushindani ulikuwa mkubwa, na unapokuwa kwenye ushindani lazima mmoja afanikiwe kuibuka na namba moja. Namba moja amefanikiwa kuibuka yeye, manake ni kwamba hatuna budi sisi kumpongeza kwa kazi kubwa ambayo amefanya. Sisi kama Simba Sports Club tunayo mengi ya kujilaumu sisi wenyewe binafsi, sisi tunayo mengi ya kujifunza, sisi tunayo mengi ya kujikosoa, sisi tunayo mengi ya kujirekebisha. Kwa ufupi ni kwamba tuna kila sababu ya kukaa chini na kuangalia tunakosea wapi, huu ukiwa msimu wa tatu tunamaliza pasina kupata taji. Kwa hiyo hii imemalizika kwa maana ya mbio za ubingwa, lakini inafungua ukurasa mwingine wa kupigania nafasi moja ya thamani iliyobaki katika ligi yetu, nayo ni nafasi ya pili. Kwa hiyo sasa hivi tumelingana alama na Azam FC, manake ni kwamba tuna kila sababu ya kufanya vizuri zaidi katika michezo yetu iliyobakia ili tuweze kuchukua nafasi ya pili.
Ahmed Ally huyo meneja wa habari na mawasiliano klabu ya soka ya Simba. Utani wa jadi wa Simba na Yanga una raha yake na unafanya mpira wa Tanzania uwe tofauti na mataifa mengine barani Afrika. Siku za nyuma katika kipindi cha soka kijiweni, shabiki maarufu wa Simba Kisugu Mikoi alisikika akitamba kwamba kama Yanga itatoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu huu, basi atatoa shamba lake hekari 4 kwa mtangazaji Jamal Abasi Dodi ambaye ndiye anatangaza kipindi hicho cha soka kijiweni. Hebu tujikumbushe ahadi ya Kisugu jinsi ilivyokuwa.
Yanga akichukua ubingwa mwaka huu, mimi nakuahidi wewe Dodi, panda basi njoo Mbagala kuja kupa eka 4 za shamba. Mbele mashahidi kamera ya Azam hii. Yanga akichukua ubingwa una eka 4 nakupa Mkugilo, Filibiladi Nkana Intadi ila Murwa.
Eka 4. Dodi, toka uzaliwe hujawahi kuiona Simba anakwenda kucheza ngumu na anataka pointi 3 kama na Yanga.
Na nani?
Wallahi inakuwa pia.
Mambo ya wallahi mimi sitaki.
Je, ahadi hiyo itatimia? Haya, Dodi kachukue shamba lako, lakini pia usisahau basi kumkumbuka ndugu yako Michael Johnson Nguli, naye awe ni sehemu ya wale watakaonufaika. Na kwa sasa naungana na mwenzangu Patrick Nyembera akiwa studio 2 na wachambuzi James Samuel na Ramadhani Mbwaduke wakizungumzia ubingwa wa 30 wa Yanga pamoja na vita ya kukwepa kushuka daraja. Kwako Patrick.
Asante sana Akida Kilango, na kama ambavyo umezungumza, sasa ni muda wa kwetu sisi kuweza kupitia mawili matatu kuhusiana na uchampion wa timu ya Yanga. Young Africans mabingwa mara 30 leo hii wanaendeleza rekodi ambayo walikuwa nayo. Nipo na Ramadhan Mbwaduke pamoja na James Samuel tukiendelea kupitia.
Yeah.
Najua kuna wengine kidogo uchambuzi waliukosa wakati tupo hewani, lakini sasa kwa faida ya mshike mshike viwanjani tunarejea hapa kwa ajili ya hili.
Yeah.
Naam, Ramadhan Mbwaduke, kama ambavyo tumesikia ni kwamba swala kubwa ni ubingwa wa Yanga.
Naam. Ndio. Ndio.
Lakini ubingwa huu wa Yanga umepokelewa kwa namna mbili tofauti.
Yeah.
Picha ya uwanjani inaonyesha Yanga wamezoea, yani ile hype amsha amsha haikuwa kama ambavyo imetegemewa.
Yeah. Yeah.
Unadhani hii ilichagizwa na nini?
Kwa mtazamo wangu nadhani ilichagizwa na ukweli wa mwenendo katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tayari kuna athari za kisaikolojia kwamba sisi tayari mabingwa. Kwa hiyo ile hamu na shauku tayari imeshapungua kwa sababu wanaangalia wapinzani wao kwenye mbio za ubingwa zilikuwa ni klabu mbili. Hapa tunamaanisha Azam ambayo inashika nafasi ya pili pamoja na Simba. Klabu nyingine zote zilikuwa tayari zishainua mikono mapema siku nyingi nyuma. Kwa hiyo walikuwa wanashindana watatu. Sasa kitendo cha Yanga kuanza kupata matumaini ya ubingwa kilianza walipokutana Simba na Azam. Kumbuka aliyekuwa wa pili, aliyekuwa karibu zaidi na Yanga ni Azam. Akafungwa Azam mabao 3. Kwa hiyo matokeo yake sasa ikaonekana Azam tayari washapungua nguvu kwa sababu maximum points, uwezo wa pointi za kusifikisha Azam zilikuwa ni pointi 69 baada ya kipigo na Simba. Kwa hiyo waliokuwa kidogo wa kuweza kuichallenge Yanga sasa ni Simba. Azam bado ipo, lakini kimahesabu wamepungua nguvu baada ya kufungwa. Sasa mechi dhidi ya Kagera Sugar kule Kaitaba aliocheza Simba dhidi ya Fred Felix Minziro Kataraia kutoa 1-1, kutoa sare, kikapunguza tena nguvu ya Simba kutoka pointi 71 walizotarajiwa maximum point wakizipata zote kuwa 69. Maana yake wamekuwa level moja sasa na Azam. Kwa hiyo Yanga wakajikuta kichwani tu tayari wakishinda pointi 71 hazifikiwi na timu yoyote. Lakini ukitoa sare unakuwa na pointi 69 sawa na Simba, sawa na Azam. Kanuni ikitokea namna hiyo mnaanza kuangalia GD. GD za Yanga kabla ya mechi ni 45, GD za Azam 34, GD za Simba 27. Kwa watazamaji wako, GD ni tofauti ya mabao, yale uliofunga ondoa ulioruhusu. Kwa hiyo kwenye mabao Yanga wako very strong, wako imara zaidi. Wanajiona tukienda kwenye GD wanaona hapa sisi tayari huko tena ndo tutakuwa tushakuwa bingwa. Kwa kumbe hata wakipata sare mabingwa, wakishinda ndo uhakika zaidi, wala isubiri GD. Kwa hiyo kisaikolojia iliwaathiri.
James aliingia Ally Shabani Kamwe, msemaji na afisa wa Yanga kwenye kitengo cha habari, akasema kwamba wao hii ilikuwa haina amshamsha, lakini wanaandaa kitu ambacho kikitolewa taarifa wataelewa wananchi wana nini, wanataka kiwango cha kidunia. Kauli hiyo umeichukuliaje, na kwa kile ambacho umekiona katika miaka miwili mfululizo Yanga wanapofanya sherehe zao za ubingwa?
Ya ni kauli ambayo inatengeneza mazingira au inaandaa akili ya watu kuona kama waje wanaweza kufanya kama ambavyo walifanya huku nyuma, kwa sababu kwa miaka ya karibuni hizi parade za Yanga zimekuwa ni bora. Yani tunaweza tukasema kwamba ni kitu ambacho kinastua, si Tanzania tu, wali set standard ambazo zilikuwa ni za mbali zaidi.
Gumzo Afrika
So unafikiria kwamba anataka kuja na kitu gani ambacho kitakuwa ni kikubwa, kizuri na ambacho kinaweza kikawafanya sasa wakimbizane na zile record ambazo waliziseti wao wenyewe. Kwa hiyo ni jambo la kukaa na kusubiri kuona ni nini ambacho wamekiandaa, lakini kumbuka pia bado klabu inakimbizia kombe lingine, wanacheza CRDB Cup, kuangalia kama wanaweza wakachukua tena mara mbili mfululizo baada ya kuwa mara ya tatu mfululizo, yes, baada ya kuwa wameshinda siku za karibuni mara walimfunga Coast, wakamfunga Azam last season, Na safari hii wako kwenye nusu fainali, hatujui huko mbele nini kitaenda kutokea.
mara ya tatu. Yeah.
Kwa hiyo watakuwa wamekusanya hivyo, wamedrop kutokea kuchukua na Community Shield season iliyopita. Kwa hiyo inawezekana, so ni jambo la kuandaa wale watu waone kwamba ni nini ambacho wameplan kuja kukifanya, licha ya kwamba itakuwa ni setup ya record zao wenyewe, kwa sababu parade la last season mzee, lile lilikuwa ni kiboko.
Vibe la nguvu.
Yes, lilikuwa ni parade kubwa, lilikuwa ni jambo ambalo lilistua, picha zilienda viral sana kutokana na kile ambacho walikuwa wameplan na
Mpaka Pitso Mosimane.
Unahisi kuna wasanii tayari washaanza kutunga wimbo?
wakakifanya. Wasanii wamekuwa wakitunga nyimbo za Yanga kila siku. Yaani hata kabla hawajawa wapi, yeah.
Kwa hiyo kuna competition hapo.
Wameangalia tu upepo unakovuma huko. Enzi zile Simba inapiga zile mzee, ngoma zilikuwa zinapigwa za Simba Sports.
Yeah.
Sasa za Yanga na ndio hivyo bwana, kunakonukia vizuri ndio watu wanakokimbilia.
Kabisa.
Yeah.
Mwaduke, swala kubwa ni kwa umezungumzia kuset record bingwa 30 kwa Young African, Yanga wananchi, lakini bado ligi haijaisha.
Yeah. Ndio, ndio, ndio. Yeah.
Wana uwezo wa kuvuka standard yao ya msimu uliopita kama watapata ushindi katika mechi zilizobakia.
Kabisa wataivuka bila shaka kwa sababu Yanga hivi karibuni katika misimu yote kuanzia 2021 22, 22 23 na msimu huu wanavunja rekodi. Hapo kabla ligi kuu Tanzania bara, tunapozungumzia rekodi inamaanisha ile viwango vya ufanisi. Ukishachukua ubingwa, ukishamaliza kileleni, pointi ulizozipata linganisha na pointi tulizotarajia upate, kwa sababu kumekuwa idadi ya timu zikibadilika kulingana na kanuni za ligi kuu mbalimbali. Yaani tulikuwa tushakuwa na timu 14 maana mechi 26, tushakuwa na timu 18 maana mechi 34, tushakuwa na timu 20 mechi 38. Msimu huu kama misimu kadhaa iliyopita ni mechi timu 16 mechi 30. Kwa hiyo maximum points ni 90 kwa mfano hivi sasa. Sasa Yanga hivi karibuni waliweka rekodi ambayo ni rekodi katika ligi kuu Tanzania bara.
Namni mwenzetu Patrick Nyembera huyu alipokuwa akizungumza na James Samuel pamoja na Ramadhani Mwaduke. Kwa sasa tupate kwanza mapumziko mafupi. Ikiwa ndio kwanza anajiunga nasi, kipindi hewani ni Mshikemshike Viwanjani, bado po nami Akida Kilango. Mchezo wa mapema leo wa ligi kuu ya NBC, maafande wa Tanzania Prisons wakiwa uwanja wa nyumbani wa Sokoine jijini Mbeya wamekubali kichapo cha goli 1-0 kutoka kwa Ihefu Sports Club. Goli pekee la Ihefu limefungwa na Maruf Shakei na sasa Ihefu imefikisha alama 32 katika nafasi ya saba ya msimamo, huku Tanzania Prisons ikibaki na alama 33 katika nafasi yao ya tano. Huko uwanja wa Meja Isamuyo katika mchezo mwingine, wenyeji JKT Tanzania wametoka sare ya goli 1-1 na Singida Fountain Gate FC katika mchezo wa ligi kuu ya NBC. Mchezaji wa Singida Fountain Gate Nicholas Jan amegeuka gumzo baada ya kuifungia goli moja timu yake na baadaye kujifunga na kuwapa faida JKT Tanzania, na matokeo ya mwisho katika mchezo huo kusomeka 1-1. Tukitazama tena mshikemshike viwanjani katika taarifa nyingine, kikosi cha Simba kimewasili leo jioni uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam kutokea mjini Bukoba mkoani Kagera, ambako jana kilitoka sare ya kufungana goli 1-1 na Kagera Sugar katika mchezo wa ligi kuu ya NBC. Kaimu kocha mkuu wa Simba Juma Mgunda ameeleza mipango yake kuelekea mechi zijazo za ligi kuu ya NBC, ambapo sasa ni rasmi wanaiwania nafasi ya pili ili wapate nafasi ya kucheza ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao.
Mechi ilikuwa ina ugumu na mvutano ambao umepelekea na hiyo hali niliyoisema. Kwa maana hiyo ni kwamba tumepata alama moja kutokana na mchezo mgumu ulivyokuwa. Kwa hiyo tunaenda kujipanga na mchezo mwingine ambao tutacheza siku ya Alhamisi nafikiri. Sisi kifupi ni kwamba tutashindana mpaka mwisho. Tutashindana mpaka mwisho kwa sababu ligi haijaisha, tuna mechi nne mkononi. Kwa hiyo sasa hivi tunaangalia hizo mechi nne tutafanyaje vizuri ili tupate matokeo yaliyokuwa mazuri na tujue tumesimama wapi. Hilo ndilo kubwa. Michezo mitano tuliyocheza, tumebahatika kufunga magoli 7 na tumeruhusu magoli 3. Sasa ukiangalia uwiano, basi tuliofunga ni mengi kuliko tuliofungwa. Kwa kutokana na swali lako ni kwamba hayo ni sehemu ya mapungufu ambayo yamejitokeza, sio? Kwa hiyo tunajitahidi kufanya vizuri kuhakikisha kwamba yale mapungufu kama hayo tulikuwa tunaruhusu magoli mengi, sasa imefika tunayofunga ni mengi kuliko tunayofungwa. Kwa hiyo ina maana kuna maendeleo fulani ambayo yapo. Kwa hiyo yale mazuri tunaenda kuendeleza ili tuweze kufanya vizuri zaidi.
Kaimu kocha wa Simba huyo Juma Mgunda. Kwa upande wa meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally ameeleza mikakati ya uongozi wa klabu hiyo katika mechi zilizosalia za ligi kuu ya NBC.
Mechi hivi sasa ni ngumu kwa sababu unacheza na watu ambao wanakaribia kukata roho. Kwa hiyo wanapambana kweli kweli kuhakikisha kwamba wanabaki katika ligi kuu. Kwa Kwa mechi zinakuwa ngumu, lakini vyovyote iwavyo tunakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunasecure nafasi ya pili, na kwa ubora tuliokuwa nao kwa siku za hivi karibuni, imani yetu ya kushika nafasi ya pili ni kubwa mno. Sasa tuna vita rasmi sisi na Azam, kwa hiyo tunapambana na Azam kuhakikisha kwamba tunachukua nafasi ya pili. Kwa hiyo vita zote zinakufa rasmi. Sasa tunapambania kuona mnyama anamaliza nafasi, na mimi naiona Simba ikishika nafasi ya pili, naiona Simba ikishiriki ligi mabingwa msimu ujao, kwa sababu huo ubora tunao. Kwa mfano mchezo wa jana dhidi ya Kagera Sugar ulikuwa ni mchezo ambao uko mkononi mwetu, ulikuwa ni mchezo ambao tungeweza kumaliza kipindi cha kwanza kwa ushindi mnono, mabao matatu, mabao manne, lakini makosa madogo madogo ya hapa na pale yakapelekea mnyama kupata sare katika mchezo. Kwa hiyo tunapoenda katika mechi hizi nne za mwisho, manake ni kwamba ni sisi kurekebisha mapungufu yetu ili Simba iweze kupata ushindi. Kwa hiyo vita rasmi hivi sasa iliyobaki ni vita ya mnyama na Azam FC kuona ni kwa namna gani tunachukua nafasi ya pili, mnyama anakwenda ligi ya mabingwa msimu ujao.
Tamati ya Mshikemshike Viwanjani kwa siku ya leo, kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango, nikutakiwe na usiku mwema. Nikukumbushe kama bosi wako ni Yanga, ruksa kuchelewa kazini, lakini kama ni Simba kuwa makini.